Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Tukiendelea na kipindi chetu Mlango wa Ndoa, ambao tueleza kuhusu ndoa kwa kila sampuli. Tunagusia umuhimu wa ndoa bado, kwa sababu ni jambo kubwa, jambo zito, jambo ambalo halina budi kwa mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu kupitia hiyo ndoa. Kwa hivyo kila mwanadamu anahitaji kupita katika ndoa, ila awe yeye ni uko katika hali special ambayo si ya kawaida. Lakini kama ni mtu sawasawa, ni mtu kamili, awe mume awe mke, anahitaji ndoa. Awe shekhe awe aswi, anahitaji ndoa. Awe mume awe mke, namna hiyo. Sasa kila mmoja wa ndoa ana dharura nayo, na Uislamu umetilia nguvu sana jambo hili, kwa sababu Mungu ndiye aliyetuumba. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Qur'ani yasema hivi, hajui aliyeumba, na yeye ndiye mpole na ndiye mtambuzi na ndiye mwenye khibra, ndiye mwenye ujuzi, amuelewa mwanadamu. Kwa hivyo akaliweka jambo la ndoa kwa ajili ya kurahisisha maisha yao, ili maisha yao yasiwe magumu. Baadaye ikawekwa nafasi ya kuoa zaidi ikiwa mwili wenyewe kipimo chake cha shahawa kiko juu. Fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba, oeni kiasi mutakacho cha wanawake, wawili wawili, watatu watatu, wanne wanne. Na Qurani ikaanza na wawili, haikuanza na mmoja, ili kuonyesha kwamba wanaume wote au wengi isipokuwa wachache waweza kuishi na mwanamke mmoja, lakini kipimo cha mwanamume hawezi kuishi na mke mmoja. Sasa ni watu wamekaa wametulia, hawaoi, kuna sababu fulani, kuna nguvu kwamba haiko juu, iko chini. Kwa hivyo huyo mmoja ni kazi kwake, atakamgawanye mara mbili, nusu aipunguze, abakishe nusu. Si kawaida, ni mgonjwa na ana upungufu, au ye mwenyewe hana nguvu za kutosha kujitetea, muoga, aogopa mkewe, aogopa matumizi, aogopa mkwewe pia, babake mke, na pengine vikwazo kwa babake pia, kwa upande wa familia yake. Sasa mambo mengi huyaepusha, mambo mengi humfanya akatae kuoa mke wa pili kwa sababu ya kuogopa mambo mengine. Lakini maumbile ya mwanadamu, mwanamume kamili mwenye uume uliotimia, hatoshi mke mmoja. Ndio ukaona katika maswahaba wakubwa wote, maswahaba wameoa mke zaidi ya mmoja. Hayo yatakuja inshallah, tutayaeleza mbele masala ya kuoa wake wengi na kuoa mke mmoja. Hii ni kugusia tu kwamba hili jambo la ndoa lina umuhimu na lina dharura katika maisha. Nabii Allah Musa alayhi salam alipokuwa katika mitihani yake ya kufanya kazi ya utume na akafanya aliyofanya, akatokewa na aliyotokewa katika mji, ikabidi akimbie, akakutana na wasichana wakiteka maji, na wasichana wakenda kwa kiswa kirefu ambacho si mahali pake na dakika hatutaki ziwe ndefu. Akafika hapo akampata mke wa kumuoa, lakini akafuatana naye mpaka kwa babake, hakuwa na lengo la kuoa, hakutia nia kwamba yeye ataka kumuoa, bali yeye ule mwanamke alikuwa hamwangalii tena. Ni mwanamke msichana, ni jana la Kiarabu limetimia, jana la Kibanu Israila limetimia, ambayo amekaa vizuri, na yeye akawa katika kule kumfuatana naye ili amemsaidia. Sasa akenda akatoa habari, akarudi akamwambia, babangu ataka kukulipa ule ujira uliotufanyia kazi, kwa sababu aliwasaidia kulisha wanyama, akatumia nguvu yake wakanywesha wanyama wao. Akenda. Alipofika hapo, ule ni mtume katika mitume Mwenyezi Mungu mwenye wale wasichana, na ni abdun salih, mja mwema. Jambo la kwanza alilolifikiria, aliona kwamba wanangu yafaa wastirike, na mwanangu maadamu amekuja mume yafaa aolewe, na maadamu ametimia haistahiki tena kubaki nyumbani kwenda kuteka maji, kutunga wanyama, na yeye hakuwa na watoto wa kiume karibu. Sasa pale pale akamwambia, inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hatin, mimi nataka nikuozeshe mmoja katika binti zangu hawa wawili. Angalia kazi aliyoifanya ni kwamba yeye alikuwa afikiria kwamba binti yake anahitaji mume na maumbile yake ahitaji mume, akawa yeye amtakia mume wa kumuoa. Na hivi si aibu. Inavyotakikana ni kwamba baba, ukiona kuna kijana akhlaki zake ni mzuri, tabia zake ni mzuri, mwambie mwanangu, nitakuoza huyu binti yangu. Uwe tayari wewe kumwambia. Na hayo yamefanyika hata wakati wa Mtume na kina Saidina Umar, yametendeka mambo kama hayo, na wengine na wengine na wengine. Kwa hivyo akamtaka yeye kumuozesha binti yake kabla binti hajataka, lakini hata kama hajataka tayari alikuwa ameona alama fulani kwamba huyu mwanamke, huyu msichana wangu ni kama amefoli kwa huyu mwanamume. Yawezekana amempenda, yawezekana amemtaka, yawezekana amemtamani. Pale pale akaunda ndoa ya haraka haraka, akamwambia mimi nataka nikuozeshe binti yangu huyu, lakini sikukuozesha tu kukupa. Wengi huona bora ni kutolewa tu binti apewe mtu, hana mpango, hana maisha, hana chochote, toe umpe, uende ukaongeze shida. Sasa utukue kilio ukipeleke matangani, hapo utakuwa hujafanya kitu. Na unaposema kwamba oeni ndio mtafunguliwa riziki, la, hayo ni mambo ya kubahatisha. Riziki kwanza uwe nayo masdari ya riziki, uwe na ndia ya kupatia riziki. Unayo kazi haina, hata kama haijaendelea, lakini una mahali wapata senti yako, wapata riziki yako. Ama kuwa kukavuu, hakuna mpango, mtu ameketi mabarazani na mogokaa na ghasia gani, hafanyi kazi, huzunguka tu, basi hapo hakuna kutawakal. Tawakuli hiyo haitakikani. Ni umpe mahali, upeleke binti yako mahali ambapo tayari iko ndia ya istirzakh, apata riziki yake, kisha itapanuka itapanuka kwa baraka za nyoyo za watu ambao wameoana. Sasa yeye Nabii Shuaib akamwambia, nataka kukuozesha binti zangu mmoja katika hawa wawili. Sasa ikawa huo ni uamuzi wa Nabii Musa amtegue nani katika hawa wawili. Lakini pia ikafahamika kwamba si kwamba atapewa tu kwa kuwa amenoshwa maji kisimani, amemsaidia wanyama wake, basi mtukue ni zawadi yako. La, ala an ta'jurani thamania hijaj, unifanyie kazi, unitungie wanyama wangu, kama nimekuajiri miaka 8. Fa in atmamta ashran fa min indik, kama utatimiza miaka 10 hiyo ni khiari yako. Wama uridu an ashuqa alayka, sitaki kukalifisha. Hiyo angalia mwenyewe, fikiria mwenyewe, lakini mimi nimefikiria nikupe huyu binti yangu miaka 8 ufanye kazi ya kunitungia wanyama wangu na kuniangalilia, Au ukitaka kutimiza 10 nitafurahi, lakini si lazima, ni 8 tu, au kwa khiari yako iwe ni miaka 10. Insha Allahu satajiduni insha Allahu minas salihin. Ukikaa na mimi kwa muda huo utanipata ni katika watu wema. Sasa huyu ni abdun saleh, amuhakikishia kwamba yeye ni mwema. Nabii Musa akamwambia, qala dhalika baini wa bainak ayyama alajalaini qadaitu fala udwana alayya wallahu ala ma naqulu wakil. Vizuri, hakuna shida, nimekubali. Na muda wote sasa ni mimi mwenyewe mwenye kuhiari, nitachagua baina miaka 10 kutumikia au miaka 8. Lolote nitakalolifanya 8 au 10 itakuwa sijafanya ubaya, na Mungu ndiye mwenye kushuhudia katika hii iqdi yetu na hii mipango yetu na masikizano yetu. Ni lazima awekwe Mungu katika kila mahali. Ndio maana nikaha awekwa Mungu, kwa sababu ni jambo la kimungu, na ahadi yoyote uwe kwa Mungu. Mungu atatusaidia na muombe, Bwana Mola tusaidie kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu namna hiyo. Sasa hapo ikaanza kuingia katika ndoa na kaanza kufanya kazi ili amalize ule muda apewe mke wake. Kwa hivyo haya ndiyo umuhimu wa mtu kuoa. Na alipokwenda tu Nabii Musa ikaonekana kwamba yeye ni muhimu aoe aweze kufanya kazi yake, hata kama ni ugenini, lakini kwa muda wa miaka 8 itakuwa amezoea mambo mengi. Haya ndiyo umuhimu wa ndoa. Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.